Majumba ya waumini wetu yanafanywa mambo ya ajabu yasiyostahiki, na wala huwezi ukaamini kwamba mtu huyu ndiye yule ambaye anakuja msikitini. Hizo vurugu tunazoziona, tunazozisikia katika miji yetu, sababu kubwa watu hawajui mifumo sahihi aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya wao kutafuta riziki, ya wao kuishi. Waumini hawa wakikutwa na matatizo hawa wanafadhaika, wanahangaika, kwa kuwa Mungu hatukuwafundisha wakati wanapopatwa na shida wafanyeje. Basi mtu anafanya vitu vya ajabu. Unapopata shida mtaje Mwenyezi Mungu, hamtaji Mungu. Ndio maana wale mashehe waliotangulia walikuwa wao na waumini wao karibu sana, wanawashirikisha mara nyingi katika mambo mbalimbali, yakiwemo mambo ya dhikri, kumtaja Mungu. Shekhe anakaa na waumini wake wanasoma Qur'ani. Shekhe anakaa na waumini wake wanamsabihi Mwenyezi Mungu. Shekhe anakaa na waumini wake wanamkumbuka Mtume, wanamtaja Mtume, wanamuelezea Mtume. Unakuwa ndio utaratibu wao wa maisha, hatimaye unaganda kwenye damu. Wakati wowote ule anapofadhaika muumini anarejea kwa Mwenyezi Mungu kwa ule utaratibu waliowekewa, kwa ule utaratibu wanaotumia, kwa ule kuishi anapoishi na shekhe wake. Mitatu minne hivi, unaye mtoto mchanga? Sina. Basi hata jirani anafaa tu, tafuta njia, lala naye, basi wewe ni tajiri katika maisha yako. Na kwa kuwa shetani tayari ameshamuingia katika nafsi yake, anakwenda alitekeleza hilo ili apate utajiri. Amepatwa na balaa lolote, kama yeye ni tajiri kwa mathalan, amepatwa na balaa lolote, mtihani. Mwenyezi Mungu anawatihani waja wake, walanabluwannakum. Tayari Mwenyezi Mungu ameshasema mtawajaribu bishaii, kwa kitu chochote tu, msifikiri kwa mambo makubwa, hata madogo mtawajaribu. Min alkhawfi, mtawatia hofu, waljui, njaa, wa naqsi min alamwali wal anfus, punguza kipato, punguza mali, mavuno, wa thamarati, matunda yatakuwa hakuna. Wabashiri sabirina alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Baada ya kukutwa na hayo, ukarudi kwa Mwenyezi Mungu ukasema inna lillahi, sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu, wa inna ilayhi raji'un, na sisi kwake ni wenye kurejea tu. Sisi tuliomiliki mali ni wa Mwenyezi Mungu, na hizo mali zenyewe ni za Mwenyezi Mungu, na kurudi kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni mmiliki ni sahihi. Ndio utaona mtu anaingia kufanya mambo ya ajabu. Ukiambiwa unaambiwa baba ndio aliyefanya hayo, mama ndio aliyefanya hayo, ili muishi vizuri katika kijiji chenu, chinjeni mtoto mzuri kidogo, mtafuteni mtoto mwenye akili akili, mchinjeni katika kijiji chenu, kijiji kitanawiri, mtapata mazao, mtapata hiki, mtapata hiki. Chinjeni.
Ambao ndio hivyo wamekumbwa na mtihani, wanamtafuta mtoto, wanamchinja eti kwa sababu kijiji chao kiwe ni kijiji bora. Bilikhtisari, kwamba muda hautoshi, ni kwamba misikiti, kamati za misikiti lazima zikae sasa, zitafakari, zijadili mmomonyoko wa maadili ambao uko kwenye jamii kwa sasa. Sasa hivi hakuna ndoa jamani. Wengine wanasema ndoa nyingi ziko ICU, ndoa nyingi zimetiwa dripu, ndoa nyingi zinakula kwa mlija, ndoa nyingi sasa hivi tia maji tia maji, kwa sababu watu wako mbali na mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wako mbali na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo msikiti lazima iandae programu za kuzungumza na waumini, na isiishie tu waumini na familia zao. Misikiti lazima tuwe na utaratibu sasa wa kuziita familia za waumini waje nazo. Misikiti lazima isajili watoto wa waumini, watoto wa waumini wafike misikitini. Misikiti lazima ianzishe masomo ya awali msikitini, watoto waanze kusomea msikitini. Misikiti lazima ianzishe utoaji wa elimu za kiuchumi. Misikiti lazima ianzishe mifuko ya kusaidiana. Uislamu umekuja kutatua changamoto za muumini wake. Hatuwezi kutatua changamoto ya Allahu Akbar basi halafu mtu unamwacha anakwenda, ana mtoto anauma, wala huna habari kama imamu. Leo msikiti ukiwa na famasi yake, msikiti ukiwa na famasi yake, muumini wa msikiti huo hawezi kukosa dawa ya kumpa mtoto wake kwa mkopo, wakati tunamfahamu. Ataandika jina lake, atakuja kulipa. Ikiwa muda tayari, angalia muda, mwambie tayari. Iwe hivyo. Kwa hiyo msikiti sasa urudi katika kuhudumia jamii. Bila hivyo, ndio maana yanatukuta mambo mazito, tunakuwa jamii ya ajabu. Tuangalie mama yetu yule mbunge pale anafikisha taarifa kwa huzuni kubwa sana, na hasa kipindi hiki cha uchaguzi. Watu wenyewe wanaochaguliwa na wanaomba kuchagua ndio sisi tunaokuja huku msikitini. Hatimaye unaambiwa ili ufaulu, ili ushinde, lete mkono wa albino. Mama yule anafikisha taarifa bungeni, analiomba bunge sasa likae lijadili hili kwa kina, kwa sababu hali ni mbaya. Vijana wetu wameona hawana sasa njia ya kufanya ila wajiuze. Halafu wewe kaka unapita unakasirika, imamu wa msikiti unakwenda kutoa hutuba, watu wanajiuza, Tafuta njia nyingine, wameona njia ni kujiuza. Wale tukiwaita msikitini wale, tukawatengenezea magrupu wale, tukawasimamia namna ya kupata uchumi wao wale, watatuona sisi ni watu bora sana. Badala ya kukaa na kuwanyanyapaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza faida za sadaka. As-sadaqa tudfi'u al-khati'a, sadaka inakuondolea wewe mazito. Sadaka, tukiwaeleza watu, tukiwafahamisha watu uzuri na faida ya sadaka, tukakusanya sadaka kidogo kidogo kwa mwezi, kwa wiki, kwa mwaka, tutaweza kutatua matatizo ya watu wetu hawa wanaosumbuka kila siku. Hatimaye mpaka akili zao zinakosa akili, wanakwenda kufanya vitu vya ajabu. Jana katika moja ya kikao, Mheshimiwa Rais alilazimika asimame kwa dakika 2 kwa sababu ya tukio lililofanyika linalohuzunisha. Lakini kwa kuwa sasa hivi watu akili zetu zimeruka kwa kumwacha Mungu, hata ukiambiwa huyu amepata tatizo, moyo wako hauna huruma, haulainiki. Unaweza ukaambiwa kijana sasa hivi hapo amepatwa na hivi, kwa kuwa moyo wako ni mgumu, machozi yako yako mbali, huwezi kuhuzunika, unajionea sawa tu. Kuna mtu mmoja alikuwa moyo wake mgumu, kila anapoambiwa haelewi, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi moyo wangu umekuwa mgumu sana, kwa nini nifanye nini? Akamwambia nenda kachimbe kisima, peleka maji katika sehemu ambayo yanahitajika sana, moyo wako utalainika. Kila maji yanapotoka watu wanakunywa, huduma ile inawasaidia watu, basi na wewe moyo wako utakuwa laini. Moyo unakuwa mgumu, akili hazifanyi kazi kwa sababu ya maasi. Maasi yakiwa mengi, basi mtu anafanya vitu vya ajabu katika jamii yake.
Seyfullah Online TV, elimika badilika.